Aliyechukua fomu anaitwa Ally Mayay Tembele. Kwa mujibu wa fomu aliyokuwa ameijaza ni kwamba alitakiwa apate endorsement 5, lakini aliwasilisha kwenye kamati ama fomu yake iliambatana na endorsement moja tu, ambapo ni tofauti na kanuni za uchaguzi kwamba inamtaka mgombea wa nafasi ya urais awe ametimiza hiyo kigezo kimojawapo cha kupata endorsement 5. Na kuna vitu ambavyo pia katika fomu yake tuliweza kuvibaini na ambavyo vilipelekea kuto kuweza kupita katika mchakato mchujo wa awali. Kuna mfano ibara ya 9 ya kanuni za uchaguzi, alitakiwa akamilishe fomu pamoja na ile national ID, lazima iwepo ile kile cha kitambulisho cha utaifa, pamoja na ibara ya 10 kifungu kidogo cha 3, nacho hakuweza kucomply, hakumeet kipenge, I mean article 10 ya sub article 4 hakuweza kumiti. Na katika ile fomu ya kujaza alitakiwa vyeti vile ambavyo ni nakala awe amevicertify au kuvithibitisha kwa kamishina wa viapo. Hakuweza kufanya hivyo, kwa hiyo kamati ikaona hajakidhi vigezo vya kuendelea na mchakato. Wa pili katika nafasi ya urais ni Ali Saleh. Huyu hakuwa na endorsement ya aina yoyote, na alikadhalika pia hakuweza ku certify ama zile nakala zake kuzihalalisha kwa kugonga mihuri yale ya kwa kamishina wa viapo, hakuweza kufanya hivyo. Pia kwa mgombea Evans Mgeusa, amemeet requirement au amekidhi vigezo, na yeye alipata endorsement 5 na aliweza kupita. Mwingine ambaye tuliweza kupitia fomu zake ni Awa Mniga, yeye amepata endorsement 6. Na aliweza kumiti vile viambatanisho vyake au vile vyeti ambavyo ni nakala aliweza pia kucertify. Na aliweza pia kujaza fomu kikamilifu, kwa sababu kuna baadhi ya wagombea kujaziwa fomu ile kupitishwa aidha na katibu wa FA ya mkoa hawakuweza kupitisha, na ni sehemu mojawapo ya utambulisho. Ile eneo pia nao walishindwa kulifanyia kazi wagombea. Kuna mgombea mwingine ambaye tulipokea fomu zake pia na kuzifanyia ukaguzi ni Oscar Oscar. Huyu hakuweza hata kupata endorsement, hakuweza kupata endorsement. Na mwingine ambaye tulipitia fomu zake ni ndugu Wallace Karia, yeye aliweza kupata endorsement 18. Na fomu yake ilikuwa kamilifu. Hiyo ilikuwa nafasi ya rais. Kwa nafasi ya kamati tendaji, Kamati tendaji, kanuni ilimtaka mgombea awe na at least endorsement moja, na kwa upande wa zoni namba 1, ambayo zoni namba 1 alikuwa mgombea anaitwa Athmani Kambi. Huyu Athmani Kambi aliweza kupata endorsement moja, na mgombea mwingine aliyekuwa katika hizo ni namba 1 ni Lameck Nyambaya ambaye aliweza kupata endorsement 3 na kumiti zile requirement pia, pamoja na Athmani Kambi naye amemeet requirement. Mwingine anayegombea kwenye kamati tendaji kwa upande wa kanda namba 1 ni Osea Lugano. Osea Lugano amepata endorsement na fomu yake ilihakikiwa na ilikuwa haina mapungufu. Mwingine anaitwa Mr. Liston Katabazi. Mr. Liston Katabazi yeye hakuweza kupata endorsement yoyote, sababu kwa watendaji ilitakiwa tu endorsement moja, lakini yeye hakuweza kumeet hizo requirement. Mwingine kwa kanda namba 1 ni Jimmy Shomari Msindo, yeye hakupata endorsement hata moja. Na mwingine ni Saadi Mohamed Kimji. Saadi Mohamed Kimji yeye amepata endorsement moja ya klabu, lakini kwa mujibu wa kanuni alitakiwa apate endorsement ya mkoa, kwa sababu kanda inajumuisha mikoa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni alitakiwa apate endorsement ya mkoa na sio klabu. Alienda kuendorse kwenye klabu ya Young African. Mwingine ni Elsoni Mweladzi. Huyu hakupata endorsement yoyote kwa zoni namba 1. Kwa hiyo kwa zoni namba 1 ni Athmani Kambi, Lameck Nyambaya, Hosea Lugalo, Liston Katabazi, Jimmy Shomari, Saadi Mohamed na Elsoni Mwedelazi ndio ambao walikuwa wagombea kwa kanda namba 1. Kwa kanda namba 2, kanda namba 2 wa kwanza alikuwa ni Thabiti Kandoro. Ye Thabiti Kandoro alipata naye endorsement moja, lakini endorsement hiyo alipata kwa klabu, ni tofauti na kanuni ambayo ilimtaka apate endorsement kutoka kwa mkoa, FA za mkoa. Mwingine ni Halid Abdalla Muhamedi. Halid Mohamed Abdalla yeye amepata endorsement ya mkoa mmoja. Na mwingine ambaye ni wa kanda namba 2 ni Zakayo Eliwangu Mjema, yeye aliweza kupata endorsement ya mikoa miwili, au tuseme endorsement mbili. Kanda ya tatu ni ndugu Abu Sufiani Silia, yeye aliweza kupata endorsement moja. Na mwingine wa kanda ya tatu anaitwa Dennis Manumbu. Yeye Dennis Manumbu aliweza kupata endorsement ya kutoka TAFCA, lakini kwa mujibu wa kanuni alitakiwa kupata ya mkoa, ndiyo ambayo kanuni inaelekeza na si vinginevyo. Mwingine ni James Muhagama, yeye aliweza kupata endorsement moja. Na wakanda hii ya tatu mwingine ni Joseph Ngunangwa. Joseph Ngunangwa yeye hakuweza kupata endorsement yoyote. Na mwingine kwa kanda hii ya tatu ni Mohamed Mashango.
Mohamed Mashango yeye amepata endorsement moja ambayo ukicheki kwa kanda ya tatu inajumuisha watu takribani watano. Kwa kanda namba 4, zoni namba 4. Zoni namba 4 kuna mgombea anaitwa Mohamed Aden. Yeye Mohamed Aden ameweza kupata endorsement mbili, na mwingine anaitwa ndugu Osuri Kosuri, yeye amepata endorsement moja, na mwingine ni Mrisho Ramadhani Kibwigiri, yeye hakuweza kupata endorsement yoyote, na mwingine ni Hamisi Juma Kitila, yeye aliweza kupata endorsement moja kwa kanda ya 4. Kwa kanda ya 5 ambayo nasema ni zone number 5 ni ndugu Salumu Mande Chama, yeye aliweza kupata endorsement mbili na alimiti pia hizo vigezo. Vedastu Lufano yeye amepata endorsement moja na pia ameweza kumiti hizo requirement. Salumu Ali Kulunge yeye ameweza pia kupata endorsement moja kwa zoni namba 5. Na zoni namba 6 inajumuisha ndugu Blas M Kiondo, mgombea wa zoni namba 6, yeye aliweza pia kupata endorsement na ameweza pia kumiti zile requirement za kugombea. Isa Mrisho Bukuku yeye aliweza kupata endorsement mbili, na wa kanda ya 6 wa mwisho ni Kenneth Pesa Mbili, yeye pia naye aliweza kupata endorsement moja na aliweza pia kumiti zile matakwa ya kikanuni. Hivyo basi, kwa mujibu wa taratibu na kanuni, inatakiwa kamati ya uchaguzi iweze kubandika na kuwapa taarifa wale ambao walioweza kupita kwenye mchujo wa awali. Kwa upande wa president ama nafasi ya rais, kwa mujibu wa kanuni ama tuseme ni article number 11 na sub article 1 ya TF Electoral Code, natangaza ndugu Evans G Mgeusa kwa nafasi ya president au rais. Waliopita kwenye mchujo wa awali ni Evans G Mgeusa na Awa Mniga pamoja na ndugu Wallace Karia. Kwa nafasi za kamati tendaji kwa kanda sita, kanda namba 1 waliopita kwenye usaili ama kwenye mchujo wa awali, sio usaili, mchujo wa awali ni ndugu Athmani Kambi, Osea Lugano na ndugu Lameki Nyambaya. Kwa zoni namba 2 ama kanda namba 2 waliopita kwenye mchujo wa awali ni ndugu Halid Abdalla Muhammad na ndugu Zakayo Eliwangu Mjema. Kwa kanda namba 3, zone namba 3, waliopita katika mchujo wa awali ni Abu Sufiani Silia, James Mhagama pamoja na ndugu Muhamedi Mashango. Kwa zoni namba 4, kanda namba 4, waliopita katika mchujo wa awali ni Hamisi Juma Kitila, Mohamed Aden, na ndugu Osuri Kosuri. Kwa kanda namba 5 ama zone namba 5 waliopita ni Salumu Ali Kulunge na ndugu Salumu Umande Chama pamoja na ndugu Vedastus Lufano. Kwa zoni namba 6, kanda namba 6, waliopita ni Blas M Kiondo, mwingine ni ndugu Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili. Kwa hiyo hawa ndio ambao wamepita kwenye mchujo wa awali na wanaingia kwenye hatua nyingine, na pia watakapokuja kusailiwa ni ombi la kamati waje na vyeti halisi pamoja na uzoefu, japokuwa inaweza ikatokea kwa mtu kuleta pingamizi kwa sababu lipo hiyo kwenye kanuni. Watawajibika pia kama kuna pingamizi zote zimeletwa dhidi ya wagombea ya aina yoyote, lakini katika pingamizi hilo lazima liwe lenye mashiko na kwa mujibu wa kanuni.